Simama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno,
Neno litasimama.
neno,
Neno litasimama.
Ya
Ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Twende katika ukurasa wa 79, page 79. Tunaenda kuanza taratibu ya ubatizo. Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, katika Injili ya Yohana, Yesu anatuambia hakuna mtu hata mmoja awezaye kuingia ufalme wa Mungu pasipo yeye mtu kuzaliwa kwa maji na Roho, kwa sababu sisi sote tumezaliwa na asili ya dhambi na tutatenda dhambi za kila aina. Mara kwa mara tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni dalili ya nje ya uzao huu mpya ambao unatuunganisha na Kristo katika kifo chake msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kufufuka kwake kwa ajili ya maisha mapya. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Yesu aliamuru wanafunzi wake waende wafanywe watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wake, wakabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hali kadhalika Petero, baada ya kuhubiri Injili siku ile ya Pentekoste, akasema, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mtapokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na wote wanaokaa mbali, na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita kwake. Kwa hiyo ni kwa kutii amri ya Kristo ndiposa sisi wenyewe tunabatizwa, na kwamba watu hao watabatizwa leo. Basi tumshukuru Mungu kwa ubatizo wetu na tuwaombee hawa wanaotaka kubatizwa wanapokuja mbele kubatizwa. Tuungame sote hilo ombi. Shukuru kwa kukaribisha, tukijua wewe na kuweka tumaini letu kwako katika Kristo Yesu. Tuzidishie ufahamu wetu, imarishe imani yetu kwako. Mimina Roho wako Mtakatifu juu ya watu hawa ili wapate kuzaliwa mara ya pili kwa ajili ya Roho na waongeze idadi ya jamaa ya kanisa lako. Kwa Yesu Kristo mwanzilishi wa wokovu wetu. Amen. Tutaomiti hiyo article 15, tutaenda kwa hiyo article 16. Wale ambao wanabatizwa wanaweza kusongea hapa mbele. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipi alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Anglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba na wazazi na wadhamini wao, na kwa kubaliana kuelewana, kwa kuwa watalelewa kwa njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hiyo twataka nyinyi wazazi na wadhamini mweke maumano kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi za ubatizo kwa niaba ya mtoto huyu?
Ndiyo, niko tayari.
Je, utamfundisha mtoto huyu imani ya Kikristo kwa maneno yake na kwa mfano wake?
Nitafanya hivyo.
Je, utawapa ushauri na kuwatia moyo watoto hao katika maisha ya Kikristo?
Nitafanya hivyo.
Je, utakuwa ukiwaombea kila siku na kuwaleta kwa ibada za Jumapili?
Nitafanya hivyo.
Mara watakapokuwa utawatayarisha Vya kutosha. Je, utawaleta kwa uthibitisho?
Nitafanya hivyo.
Mtu mzima anayetaka kubatizwa anaweza kupewa nafasi atoe ushuhuda wake kidogo. Kwa nini unataka kubatizwa?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kusimama mbele yenu. Nimeokoka kwa muda mrefu lakini sijawahi batizwa. Jambo hili limenisumbua sana siku nyingi, mpaka juzi nikamwona mchungaji nikamwelezea. Nimetamani sana siku nyingi kubatizwa ili niwe na mabadiliko ya maisha katika Kristo. Kwa hiyo machache naomba mniombee na mimi niweze kutembea sawa sawa na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Asante ndugu Lemi. Naomba unisaidie na kitabu. Mke wako yuko wapi? Hayuko leo? Haya. Mama Night na Baba Night ndio wazazi, si ndio? Haya. Tutaulizana hiyo. Tutajibu hayo maswali. Umekuja hapa kubatizwa. Imekupasa basi kujibu kwa uaminifu mbele ya Mungu na umati huu wa waumini maswali haya ninayouliza sasa. Je, unamkubali Kristo?
Namkubali Kristo.
Je, unatubu dhambi zako?
Ndiyo, natubu dhambi zangu.
Je, wewe utamkataa shetani na kazi zake zote na mamlaka za giza za ulimwengu huu?
Nazikataa zote.
Je, wazikataa tamaa mbaya za mwili wako na aina zote za ibada za sanamu?
Nazikataa zote.
Je, unamwamini na kumtumainia Mungu Baba aliyeumba ulimwengu?
Namwamini na kumtumainia yeye.
Je, unamwamini na kumtumainia mwana wake Yesu Kristo aliyewakomboa wanadamu?
Namwamini na kumtumikia yeye.
Je, unamwamini na kumtumainia Roho wake Mtakatifu, mtoa uzima kwa watu wa Mungu?
Namwamini na kumtumainia yeye.
Tuweze kushukrani kwa ajili ya maji. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake zadumu milele.
Kwa baraka ya maji,
Twashukuru Bwana Mungu.
kwa maana kwa mwana wake Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani.
Twashukuru Bwana Mungu.
Sikia maombi yetu tunapotii amri ya mwanao ya Yesu kwenda kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tusikie Bwana Mungu.
Takasa haya maji ya ubatizo ya watumishi wako.
Takasa.
Wabariki wote watakaobatizwa katika maji haya.
Wabariki.
Wapate kusafishwa kutoka kwa dhambi zao.
Wasafishwe.
Wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake.
Waunganishwe.
Wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele.
Wazaliwe mara ya pili.
Wapate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndio kanisa lake.
Waingizwe.
Waingizwe.
Kristo amemshinda shetani na mamlaka zote za giza.
Haleluya.
Tumpe jina mtu huyu. Lemi Kifalu Fondo, na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kutia alama na ishara Na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Na kutia wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mtoto Baby Kamlas, mtumishi wa Mungu wa madhabahuni, utajaribu kumkaribia, usimweke huko chini, ateremke kwa nini? Unabatizwa leo. Baby Kamlas, na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Twawakaribisha katika mwili wa Kristo nyinyi mu viumbe vipya, vya kale vimepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita ya dhambi na dunia na shetani ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yenu.
Amen.
Mnaweza rudi mkaketi.
Tuendelee kusimama. Simameni. Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo? Yupo nasi? Je, Kristo yupo miongoni mwetu? Je, Roho Mtakatifu yupo? Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu.
Twainua kwa Bwana.
Na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kumshukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, Muumba, mwenye kuturuzuku, Mwokozi, mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama ulifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo ukawachagulia ufalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu.
Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Utuue vyote, utumiminie Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanawe Yesu Kristo ulivyotuamuru pia kupitia kwa vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku yule ule uliosalitiwa, uliutwaa mkate, ukashukuru, ukaumega, kisha ukawapa watu wako, wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo baada ya kula ulikitwaa kikombe, ukashukuru, ukawapa ukisema, nyweni nyote, hili ndilo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyekufa kwa ajili akalipa fidia kamili dhambi za dunia na uzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni.
Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba. Tupige magoti sote. Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sana hata milele. Tunaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi ni mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki.
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi sisi wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Yu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
Uturehemu,
Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
uturehemu,
Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
utupe amani yako.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Toa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa akafufuka, umle yeye moyoni mwako kwa tumaini ukishukuru. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na hata roho hata uzima wa milele.
Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Uwe na shukrani.
Amen.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, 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 inatukomboa, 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 inatusafisha, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inatufungua, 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 inatusamehe, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena.
Damu ya Yesu inanena mema.
Tusimame sote tushirikiane ungamo hilo. Mungu mwenye enzi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twakushukuru tena, twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tupumue na baraka zako sasa, e Bwana, tukaishi na kukushuhudia katika uwezo wa Roho wako, kwa Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Amen. Tupate wimbo wa sadaka na tithe.
Wimbo wa 239, 239. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki,
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba
kiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya,
maombi lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia.
kwamba tulimwomba Mungu angesikia. Je, na maono
Je, kina maonjo
una mashaka pia,
na mashaka pia,
haifai kufa moyo,
haifai kufa moyo, dua angesikia.
atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia,
Hakuna mwingine mwema kutuhurumia,
atujua tudhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea,
nayo hata huwezi kuendelea,
ujapodharauliwa,
ujapodharauliwa, ujaporushwa pia,
ujaporushwa pia, watu wangekudharau,
watu wangekudharau, wapenda dunia,
wapendao dunia, ukwambata mikononi,
ukwambata mikononi dua atasikia.
watasikia.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa.
Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante Jehova Kristo kwa sababu umekuwa mwaminifu kufikia masaa haya. Jehova Kristo, watumishi wako wametoa sadaka yao ya upendo, wengine wametoa tai Jehova na shukurani. Pokea Jehova Kristo, maana unastahili. Yale umetutendea Jehova Kristo ni mengi. Pokea shukurani zetu Jehova mbele ya madhabahu haya. Endelea kuwanenea watu wako Jehova Kristo, endelea kuwabariki kutoka kwako na kurudi kwako Jehova, wakuone ukiwa upande wao. Wasipungukiwe Jehova Kristo, ili wanapokuja katika hekalu yako waweze kukuja na kitu ya kushukuru ndani ya maisha yao. Asante kwa sababu utafanya kazi yako kwenye madhabahu haya, na Mungu utaenda kuzidi kutubariki siku baada ya siku. Nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchukue kipindi kifupi iwezekanavyo, hata dakika 2-3, kwa sababu naona hakuna zaidi ya hiyo. Ni wakati ule ambao tulisema kwamba tunaweza kumsindikiza ama kumwaga mchungaji wetu akienda masomoni. Kwa hivyo kwa chochote ulicho nacho ambacho Mungu amekunenea kwamba hiki kinafaa kumkabidhi mchungaji akienda mahali pale, naye atuachie baraka mahali hapa, basi simama kwa kifupi tu ili kwamba tukafanye shughuli hii iweze kwenda haraka iwezekanavyo. Tusimame.
Tufanye kwa furaha. Bwana washa.
Shangaza Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Na washangaza Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Bwana si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia huzuni mchungaji akienda. Alipokuja hapa, mnajua vile tumekuwa, si ndio? Mimi mwenyewe alipokuja alisema, oh Mungu asante. Sasa naondoka, sijui nitaletewa nani, na wasiwasi sana. Pengine nyinyi, lakini mimi Mungu ungenipa, ungeniacha tu, lakini sasa baba anaenda kusoma. Ndio hivyo. Tunamwacha kwa machozi, mimi kwa machozi. Naona leo hata hawa vijana nasema mchungaji huwezi kwenda bila kunibatiza kifaru, si ndio? Akala nibatize tu ndio uende. Tunakupenda utakapokwenda.
Hata mimi nawapenda, nawapenda sana, nitakuwa nawaombea na nitarudi, nikienda nikimaliza nitarudi.
Urudi.
Hivyo ndio tulikubaliana.
Hata ukipata weekend ukuje.
Nakuja. Amen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kufanya kwa furaha. Bwana ushangaze ile national anthem yetu kwa punda. Najua wengine hawakuwa nayo, lakini iko platform. Iko nini? Platform. Hata anapokwenda akienda kule, sasa atakosa mshahara, ujue hivyo. Ukipiga magoti usiku, usimsahau. Utamwombea kiroho, kihali, asije akateseka katika nchi ya anaenda Tanzania, imagine anaenda wapi? TZ. Kwa hivyo hata tunapotoa hivi, mwambie Bwana, mchungaji wangu aliyekuja kutusaidia asipate tabu akiwa nchi nyingine. Mungu azidi kunibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thank you.
Mbarikiwe sana kwa kile ambacho mmenibariki nacho. Mungu awakumbuke, awatendee mema.
Basi tuombe. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, mwenye vitu vyote mbinguni na duniani, asante Jehova kwa sababu ulitujua tukawa hatukuwa hata na kichwa, lakini Baba ulipendeza dada mchungaji ukamleta kwetu, amekuwa mchungaji juu yetu, ametuombea usiku na mchana, amebisha milango zetu, ametuliza tukiwa wagonjwa, tukiwa na dhiki. Hata Baba kutubeba kama mchungaji anayeendesha kondoo zake. Umeona ni vyema umbariki aende katika nchi nyingine, Baba uzidi kumfundisha ukamboresha vizuri. Baba nenda pamoja naye. Hizi Baba tumetoa tu kwa sababu ya mahitaji atakapokuwa akihitaji, akiwa njiani, akiwa nchi nyingine. Na Mungu si hazitoshi, wewe unatujua. Tunaomba Baba uzidi kutubariki baraka za kiajabu, ili Baba nasi akiwa katika nchi ya wageni wengine asipate taabu, asilale njaa, e Bwana, asikose kalamu na karatasi kutumia ukimfundisha. Nasi Baba tutapata baraka na jina lako litapata kutukuzwa katika maisha yake. Bariki mikono zilizotoa, e Bwana, maradufu na mara nyingi, e Mungu wetu na Baba yetu. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kumalizia, tuimbe wimbo wa Sioni Haya, hiyo kifungu cha kwanza na chorus, alafu tupeleke mashaka yetu msalabani tukitoka. Bwana Yesu asifiwe. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakanani, neno imara. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, Yetu yote, tabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani,
Twapeleka msalabani kwa Kristo,
matumaini yetu yote,
twayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru yake na kuwatawanya katika giza ya mapito yenu, na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana, Roho na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuweza kuvumilia kwenu, kwa sababu tumefanya ibada moja kwa mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru kwa kuvumilia kwenu. Mungu akaweze kuwatangulia kwa wiki iliyo mbele yenu na akawe nanyi katika hali hiyo. Nataka kuomba kitu kimoja. Friday tutatembea na nataka watu ambao tutakaoenda nao door to door. Kabla hatujatoka hapa, nijue ni kina nani watakao niunga mkono tukafanye uinjilisti, ili at least nikiondoka tuwe tumefanya hiyo exercise tumkingojea yule atakayekuwa anakuwa pamoja nanyi. Chukua majina, Madedo, chukua majina. Tutakutana hapa asubuhi saa 2:30, saa 3 tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni sote tuje kwa sababu ya open air yetu hapa. Mama Floria mwingine, Madedo, Mama Wakesho na nani mwingine uko shule, na wale wengine huko nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Uinjilisti sio hao watu watatu. Kazi iliyo mbele yetu ni kazi kubwa na hata hatujamaliza robo. Bwana Yesu asifiwe. Mjitolee, mlete majina kwa hao ambao ni wanne tumepata, tupate tena wengine kama wawili watatu. Hata youth pia mnakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mko holiday, mjiunge na wamama hapa tukatembee tukafanye pastoral. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki. Kwa hivyo hiyo Friday tupatane hapa saa 2:30.
Bwana asifiwe. Tunatoka na wimbo 145, damu imebubujika, 145.